Hii ni sehemu ya 12 katika msimu huu wa pili wa Davina. Kama unakumbuka vizuri sehemu iliyopita ambayo ilikuwa ni sehemu ya 11 tulipokuwa tumeishia, ilikuwa ni pale ambapo kabla hata Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Rais Benjamin hajamaliza hata kusherehekea mafanikio yake ya kumkamata gaidi nguli Brigedia Karanje, ghafla anapokea simu kutoka Uganda kwamba zaidi ya wanafunzi wa Tanzania 500 wanaosoma nchini humo walikuwa wametekwa, na ili kusudi waachiwe inatakiwa wasafirishwe watu wawili. Wa kwanza ni Brigedia Jenerali Karanje na wa pili ni Derrick Ngesa. Mheshimiwa Rais mara baada ya kushauriwa anaonekana kukubali kumtoa sadaka Ngesa, huku akijua kabisa kwamba huko anakokwenda anaenda kuuawa tu. Ngesa mwenyewe bado hajui chochote ambacho kinaendelea, na mpango wa kumteka ili kusudi wamsafirishe ulikuwa umeshaanza. Kilichoendelea karibu sana katika sehemu hii ya 12. Na sisi tunajua kabisa mtu aliyehusika kuwateka wanafunzi zaidi ya 500 huko nchini Uganda alikuwa ni Aaron Karanje, mtoto wa Brigedia Jenerali Karanje. Mimi naitwa Felix Mwenda kutoka hapa Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012. Tukielekea upande wa pili kwa Bwana Derrick Ngesa mwenyewe alikuwa njiani ndani ya gari na pembeni yake alikuwa amekaa Jennifer. Wako barabarani wanaelekea Masaki, nyumbani kwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Daudi Bashonga. Lengo lilikuwa ni kwenda kumhoji mke wake kama anajua chochote kile, ama labda alishawahi kusikia fununu juu ya mambo hayo yenye sumu yako wapi. Jennifer alikuwa makini tu nyuma ya usukani, na huku akili yake ilikuwa inawaza mambo chungu mzima. Alikuwa anajiona wazi kabisa kwamba alikuwa ni msaliti kwa kitendo ambacho alikuwa anakwenda kufanya. Moyo wake ulikuwa unamuuma sana kumkamatisha Derrick Ngesa, lakini sasa ilikuwa ni lazima tu afuate oda kutoka kwa wakubwa zake wa kazi ambao ndio alikuwa amemtaka afanye hivyo. Mpango ambao alikuwa amepanga ulikuwa kabambe mno, na waliamini kabisa kwamba lazima wangemweka Ngesa chini ya ulinzi kabla hajastuka, na kisha mara baada ya hapo amsafirishe mpaka nchini Uganda ili kusudi kunusuru maisha ya wanafunzi 500 wasiokuwa na hatia. Nyuma ya mpango huo kulikuwa na wanausalama 12 ambao hao walikuwa wametegesha magari yao katika maeneo ya Mlimani City, na huku walikuwa na silaha za moto. Ilikuwa ni lazima tu Bwana Derrick Ngesa atekwe kiakili na kisha asafirishwe kuelekea Uganda, vinginevyo ingekula kwao, kwa sababu walikuwa wanajua kabisa mtu ambaye walikuwa wanataka kumteka alikuwa ni mtu nguli namna gani. Ngoja kwanza tupite huko, naona huku kuna foleni. Jennifer alikuwa anazungumza vile mara baada ya kufika Mwenge Lufungila. Nia yake ilikuwa ni kwamba wapite Mwenge Mlimani City ili kusudi wanausalama wavamie gari lao na kisha wamteke Bwana Derrick Ngesa. Sawa Jennifer, lakini una uhakika kweli kwamba tutamuwahi huyo mwanamke huko ambako tunaelekea? Alikuwa anauliza pale swali Derrick Ngesa bila kujua kabisa kwamba mwenzake Jennifer alikuwa amepewa amri ya kumpitisha Mlimani City makusudi kabisa ili kusudi wanajeshi wamteke kwa ajili ya kumsafirisha kuelekea Uganda. Ndiyo, yupo anasubiria sisi tu Ngesa. Nilikuwa nimezungumza naye kwenye simu. Okay, sawa basi ongeza mwendo zaidi tuwahi. Ngesa alikuwa anazungumza pale huku akiwa kwenye giza nene. Alikuwa hajui chochote ambacho kilikuwa kinaendelea, wala hakuwa na wazo kabisa kwamba alikuwa anakwenda kukamatwa ili kusudi asafirishwe kuelekea Uganda ambako huko lazima tu atauawa. Akiwa katika tafakari, mara mlio wa simu ukamstua, akaitoa mfukoni mwake ili kusudi ajue ni nani ambaye alikuwa anapiga. Alivyoangalia aliona kwamba ilikuwa ni namba ngeni. Alifikiria kidogo na kisha kuipokea. Alo Ngesa, unazungumza na Mheshimiwa Rais Rais Benjamin hapa. Usitaje jina langu tafadhali sana. Naomba unisikilize kwa makini sawa? Upande wa pili wa simu ulikuwa unasikika vile mara tu baada ya Ngesa kupokea simu. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Rais Benjamin alikuwa kwenye laini na alikuwa anazungumza kwa sauti ya chini kabisa, na hiyo ilimfanya Ngesa abadilishe sikio.
Akatoa simu katika sikio la kulia na kisha kuweka kwenye sikio la kushoto. Ndio nakusikiliza, alikuwa anajibu vile Ngesa. Ngesa, wanakwenda kukuteka leo ili kusudi wakupeleke Uganda wakuue. Kwa sasa fanya juu chini utoroke. Nenda popote pale ambapo patakuwa na usalama na kisha nipigie simu. Usimwambie mtu yoyote kabisa kama tumewasiliana, sawa? Mzee, naona kama umekosea namba, mimi sio Juma mbona? Ngesa ilibidi ajiongeze kuzungumza hivyo ili kusudi ambabaishe Jennifer asielewe kabisa kitu chochote ambacho alikuwa anazungumza. Alivyokata simu aliweka mfukoni na kisha kumwangalia Jennifer kwa makini na kisha alitazama mbele. Umbali wa mita kama 120 kulikuwa na mataa. Akili yake Bwana Ngesa ilifanya kazi kwa kasi ya umeme. Gari ilivyofika pale kwenye mataa, taa nyekundu zikawaka kumaanisha kwamba gari isubiri. Na ni kweli kabisa, Jennifer alisimamisha gari kama swala vile. Ngesa akamvuta Jennifer na kisha kuanza kumkaba kwa nguvu shingoni, na huku alikuwa anamziba pua na mdomo. Kazi ya Jennifer ilikuwa ni kutupa tu miguu huku na kule. Hakuna mtu yoyote nje ambaye alikuwa anajua kitu gani ambacho kilikuwa kinaendelea ndani ya gari ambalo hata vioo vyake vilikuwa ni vyeusi, yani tinted. Jennifer hakuwa na uwezo kabisa wa kutoka kwenye mikono ya Ngesa ambaye alikuwa amemkaba shingoni barabara, japokuwa alikuwa anajitahidi kweli kweli kuitoa. Magari ya nyuma yalianza kupiga honi mara baada ya taa za kijani kuwaka. Ngesa alikuwa anazidi kumkaba Jennifer kwa nguvu mpaka alipopoteza fahamu. Akamvuta kwa nguvu na kisha kumtoa kwenye usukani. Akaingia katika upande wa usukani na kisha akaanza kuliondoa gari. Lengo lilikuwa ni moja tu, atafute usalama ulipo ili kusudi azungumze vizuri na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Rais Benjamin. Derrick Ngesa alikuwa ni mtu makini kuliko kitu chochote kile. Kitendo cha kuambiwa kwamba eti alikuwa anataka atekwe na kupelekwa nchini Uganda kuuawa kilimfanya azidi kuwa makini kuliko kawaida, na ndio maana muda wote macho yake yalikuwa kwenye vioo vya nje ili kusudi kujua ni gari gani ambalo liko nyuma yake linamfuatilia. Alichofanya cha kwanza kabisa ilikuwa ni kukunja kona na kisha kuingia kituo cha kujazia mafuta. Hapo alisimamisha gari na kisha kumtizama Jennifer ambaye huyu alikuwa amewekwa katika siti ya pembeni amezimia. Ngesa alichukua simu ya Jennifer na kisha kuanza kumsachi mfukoni, ambapo kiunoni mwake kulikuwa na bastora. Alichukua bastora na kisha kuihifadhi kibironi mwake, lakini hakuishia hapo tu, akazidi kumpekua zaidi mifukoni ambapo kulikuwa na kifaa kidogo maalumu ambacho hicho aliamini kabisa kwamba wanakitumia kujua ni wapi Jennifer alipo. Alivyoridhika akafungua mlango wa gari, akatembea taratibu mpaka kwenye gari nyingine aina ya kirikuu ambayo hii ilikuwa imepakia mbao pamoja na mabomba marefu. Simu ya Jennifer pamoja na kifaa kile cha GPS vyote akaviweka nyuma ya gari hilo na kisha kurejea ndani ya gari yake. Alipiga gia na kisha kuanza kuondoka katika eneo hilo. Tukielekea tena upande wa pili, mkurugenzi mkuu wa usalama wa taifa Mr. Ramadhani Mpelembe, yeye muda huu alikuwa katika usongo wa kumtia Ngesa katika mikono yake. Alikuwa anaamini kabisa kwamba fursa hiyo ingemweka katika sehemu nzuri na kumpatia ujiko, kwa sababu Ngesa angekwenda kuuawa huko Uganda. Na ndio maana muda wote alikuwa makini ndani ya gari yake. Alikuwa ameshika iPad kubwa na juu kulikuwa na ramani ambayo ilikuwa inaonyesha kidori chekundu, na hiyo ilikuwa inamsaidia kujua ni umbali gani Jennifer yupo na gari yake. Sikilizeni jamani, wanakaribia kufika. Kitu kimoja tu ni kwamba Ngesa ni mtu hatari sana. Ana mafunzo makubwa sana ya kijeshi. Amecheza michezo hatari sana, yote ya ngumi. Kwa hivyo sasa mkiona na kaidi mpigeni risasi. Mimi nitajua nitakavyoandika ripoti. Hayo yalikuwa ni maelekezo kutoka kwa mkuu wa usalama wa taifa Ramadhani Mpelembe. Sikioni alikuwa ni kifaa maalum cha mawasiliano. Alipozungumza vile, wana usalama wote waliokuwa katika eneo hilo walisikia na kila mtu aliitikia kwa heshima, kwa sababu aliambiwa kwamba Jennifer alikuwa karibu kufika, kwa hivyo wakae mkao wa kula kwa ajili ya kumkamata Derrick Ngesa. Bwana Ramadhani Mpelembe alikoki bastora yake mara baada ya kuona gari ya Jennifer ipo katika mataa, na hiyo ilikuwa inamaanisha kwamba mara baada ya mataa hayo kuruhusiwa, basi isingechukua muda mrefu sana wangefika. Badala yake akaona kidori chekundu kilikuwa kinatembea na kukunja kona, na mwisho kilisimama na baadaye kikaanza kutembea upya tena.
Hapo sasa ndipo aliwaambia vijana wake wakae vizuri kufanya uvamizi huo kimya kimya, na tena uwe ni uvamizi wa dakika 0 tu, yani uwe wa kufumba na kufumbua. Wanakaribia kufika, anzeni kujiandaa. Alikuwa anazungumza vile huyu mkurugenzi wa usalama wa taifa Mr. Ramadhani Mperembe. Ni kweli kabisa magari matatu aina ya Prado yalianza kutoka taratibu ndani ya jengo la Mlimani City yakaingia barabarani. Kilichowashangaza ni mara baada ya kuona wapo nyuma ya gari aina ya Kirikuu, na walikuwa wanalifuata kwa nyuma, kwa sababu ilikuwa natakiwa wawe nyuma ya gari ya Jennifer ambalo lilikuwa linafahamika na kila mtu. Mkuu, una uhakika kweli gari ndio hili? Sijawahi kabisa kukosea kazi. Mtoe Ngesa kwenye hilo gari kabla hajajua. Lakini mkuu, tunaona hakuna cha lakini hapa Thomas. Kama huwezi kazi niambie. Hata mimi naweza kufanya hiyo kazi mara moja, maana niko hapa hapa karibu. Sawa sawa. Sawa mkuu. Walikuwa wanazungumza vile, na kwa sababu ilikuwa ni amri na hawakutakiwa kabisa kuhoji, hawakuwa na jinsi kabisa. Mwana usalama huyo aliyekuwa anajulikana kwa jina la Thomas alikoki bastola yake na kisha kukanyaga mafuta mengi, akaipita hii Kirikuu na kisha kugeuza shingo, ambapo ndani ya gari hilo alimuona mwanamume mmoja wa makamo nyuma ya usukani. Akazidi kupeleka gari mbele zaidi, na alivyomvuka akaweka gari mbele na kusimama. Hiyo ilimfanya dereva wa Kirikuu apige breki kali na kusimama pale pale, na hiyo ilimfanya Thomas ashuke kwa haraka na kisha kumfuata. Kijana, shuka ndani ya gari haraka, fanya upesi. Ilikuwa ni kauli ya kutisha, na mbaya zaidi Thomas alikuwa na bastola mkononi ameiweka kwa chini. Isingekuwa rahisi kabisa kwa mtu yoyote aliyepita pembeni kuiona. Lakini pia Thomas hakuishia hapo. Alianza kukagua ndani ya gari. Alipoangalia nyuma kulipokuwa na mizigo ya mabomba pamoja na mbao, ndipo sasa alipochoka kabisa mara baada ya kukuta kulikuwa na simu ya Jennifer pamoja na kifaa cha GPRS. Hapo ndipo sasa alipogundua kwamba kuna mchezo walikuwa wamechezewa na Ngesa tayari ameshajua mpango. Hakuchelewa, ikabidi sasa mweleze mkuu wake wa kazi kile ambacho alikuwa amekiona. Mkurugenzi wa usalama wa taifa Ramadhani Mpelembe alishtuka kweli kweli mara baada ya kupokea taarifa hizo. Hakutaka kabisa kuamini kwamba Derrick Ngesa alikuwa amemtoka kiurahisi namna kama hiyo. Na Jennifer yuko wapi? Jennifer pia hayupo mkuu, nimekuta simu yake tu. Mwanausalama huyu Bwana Thomas alikuwa anazidi kutoa taarifa hiyo kumwelekezea mkurugenzi wake wa usalama wa taifa Bwana Ramadhani Mpelembe. Lakini pia huku upande wa pili kwa Bwana Derrick Ngesa mwenyewe, Ngesa hakuwa ni mpumbavu hata kidogo. Alikuwa anajua namna gani wanausalama wanavyofanya mambo yao kusaka wahalifu. Kwa sasa kama asingekuwa makini, naye angekamatwa kizembe kabisa, na hakuwa tayari kabisa kuona hilo linatokea hata kidogo. Alichokifanya ilikuwa ni kutembeza gari mpaka maeneo ya Mwenge Bamaga. Hapo akaingia vichochoroni na kisha kutoa simu yake na kuandika namba za Mheshimiwa Rais Benjamin, na kisha kuipasua simu chini. Akamtizama Jennifer kwa huruma na kuna kitu alikuwa anahitaji kumfanya, lakini akamwacha kama alivyo bila fahamu. Ngesa aliteremka ndani ya gari na kisha kuanza kutafuta bodaboda. Namba nipeleke Ubungo katika uwanja wa Ufi. Poa, haina noma kabisa braza, alikuwa anajibu vile huyu dereva bodaboda. Ngesa alipanda juu ya bodaboda kwa nyuma na safari ya kwenda Ubungo ikaanza mara moja. Alipofika anapokwenda hakuwa na cha kufanya zaidi ya kutafuta kibanda cha simu ili kusudi ampigie Mheshimiwa Rais. Matokeo yake simu iliita bila kupokelewa. Alipiga tena na tena, ndipo hapo sasa simu ilipokelewa. Halo Mheshimiwa Rais, ni mimi Ngesa hapa. Yes, nakupigia sasa hivi. Alikuwa anazungumza pale Mheshimiwa Rais kutoka upande wa pili wa simu. Na kwa sababu jambo hilo lilikuwa ni jambo la siri kubwa sana kati ya Mheshimiwa Rais pamoja na Ngesa, ilibidi sasa Mheshimiwa Rais awaombe walinzi wake wakae mbali kidogo, kwa sababu simu hiyo kwake ilikuwa ni simu ya siri kubwa. Hakutakiwa kabisa mtu yoyote kusikia mazungumzo yake na Ngesa. Alipoona walinzi wake walikuwa mbali tayari, akarudisha simu sikioni. Ngesa, vipi, uko wapi? Kwa sasa niko sehemu salama kabisa Mheshimiwa Rais.
Na umefanikiwa kutoroka, sio? Ndio Mheshimiwa Rais. Hilo nilikuwa najua kabisa. Sasa nisikilize kwa makini. Kuna wanafunzi zaidi ya 500 wametekwa nyara nchini Uganda, na wote ni Watanzania. Wanamtaka Brigadia Jenerali Karanje pamoja na wewe ili kusudi wawaachie hao wanafunzi. Ni nani amefanya kama hivyo Mheshimiwa Rais? Bado sijajua kabisa ni nani Ngesa. Kwa sasa nilikuwa nakuomba sana Ngesa. Nakuomba sana. Wanafunzi hawa hawana hatia kabisa. Please. Naomba wasaidie. Na Mheshimiwa Rais, wanasema kwamba hawa watekaji walikuwa wanataka mimi pamoja na Brigadia Karanje. Ndio Ngesa. Wametoa masaa mangapi? Ngesa alikuwa anahitaji kudadisi kwa sababu alikuwa ni mwanamume makini na alikuwa anataka kwenda na hesabu katika kila operation ambayo ilikuwa mbele yake. Wanasema kwamba chini ya masaa 24. Lakini ni machache sana Mheshimiwa Rais. Unamaanisha kitu gani kusema hivyo Ngesa? Naomba ujaribu kuzungumza nao kwanza Mheshimiwa Rais. Wakupatie masaa mengine zaidi. Waambie kwanza mshanipata mimi na mtawapatia Brigadia Karanje pia. Mara baada ya hapo sasa mimi na wewe tutakuwa tunawasiliana kwa ukaribu kabisa kwa simu. Sawa. Nashukuru sana Derek. Lakini jambo jingine pia Mheshimiwa Rais. Naam, nakusikiliza Derek. Siwezi kwenda mwenyewe Mheshimiwa Rais. Unataka kwenda na nani tena Ngesa? Nahitaji kuelekea huko pamoja na Davina Mheshimiwa Rais. Yuko wapi? Yuko usalama wa taifa. Lakini sasa Ngesa, hilo litakuwa ni jambo ngumu kidogo kumtoa, kwa sababu niachie mimi hilo Mheshimiwa Rais. Alikuwa anazungumza pale Ngesa, na huo ungekuwa ni mtihani mwingine mgumu sana kumtoa Davina nje ya jengo la usalama wa taifa. Ilikuwa ni kazi ngumu mno, kwa sababu alikuwa katika mahojiano mazito akiandika maelezo yake. Hakuwa anajua kabisa hili na lile. Licha ya yote, ilikuwa ni lazima aandike kwa njia ya maandishi namna vile ambavyo alimkamata Brigadia Karanje na historia nzima kwa ujumla pia. Haikuwa ni kazi rahisi kabisa, ilikuwa inahitaji utulivu mkubwa, na ndio maana Davina alikuwa amewekwa ndani ya chumba maalum ili kusudi aandike kila kitu ambavyo kilikuwa kimetokea. Akiwa ameshikilia kalamu mkononi, anazidi kuandika mambo yaliyojiri. Ghafla mlango ulisukumwa, akaingia mwanamume mrefu aliyekuwa na rangi ya maji ya kunde. Davina, kuna simu yako huku. Alikuwa anazungumza pale huyu mwanaume, na hiyo ilifanya Davina asimame na kutoka nje ya chumba hicho, akatembea mpaka kwenye moja kati ya ofisi na kisha kupewa mkonga wa simu. Davina mwanangu, ni mimi mama yako Beatrice. Sauti ya mwanamke huyo upande wa pili ilimfanya Davina ashikwe na uchungu mkubwa wa ajabu. Katika wanawake ambao alikuwa anawaheshimu katika dunia hii, basi mama huyo Beatrice alikuwa ni nambari moja kabisa, kwa sababu alikuwa amemlea tangu akiwa mtoto mdogo kabisa, mara baada ya wazazi wake kuuliwa kinyama na Brigadia Karanje. Davina hakujibu kitu, badala yake alishusha pumzi nzito. Shikamoo mama. Marhaba mwanangu, vipi unaendeleaje? Mimi mzima kabisa mama. Pole sana na kila kitu mwanangu. Nashukuru sana mama. Sasa naomba nisikilize vizuri kabisa Davina. Tunaweza kuzungumza kitu na uko peke yako? Alikuwa anauliza pale swali Beatrice kutoka upande wa pili wa simu. Alichofanya Davina ilikuwa ni kuwatizama wanausalama waliokuwa pembeni yake, ambapo kila mmoja alikuwa busy tu na mambo yake. Ndiyo mama, zungumza tu. Zungumza na Ngesa huyu hapa mwanangu, niko naye. Unasema uko na Ngesa mama? Ndiyo mwanangu. Alikuwa anazungumza vile Beatrice. Mara baada ya sekunde chache Ngesa alikuwa kwenye laini. Davina, najua unanisikia vizuri. Naomba unisikilize kwa makini kabisa. Siwezi kueleza kila kitu kilivyo kwenye simu, lakini nakuomba tukutane Gongo la Mboto Ulongoni sasa hivi. Ngesa, kwani uko wapi? Naomba tukutane Gongo la Mboto Ulongoni, Davina. Sawa sawa. Ukifika hapo nipigie simu. Chukua peni na karatasi. Alikuwa anazungumza pale Ngesa kutoka upande wa pili wa simu.
Pale pale Davina akachukua peni na karatasi na kuanza kuandika namba za simu, akaziweka mfukoni na kisha kukata simu. Akashusha pumzi ndefu na kufikiria namna ya kutoka katika hili jengo la usalama wa taifa. Hasira za mkurugenzi mkuu wa usalama wa taifa Bwana Ramadhani Mpelembe zilifika mwisho kabisa. Muda wote alikuwa anang'ata meno kwa hasira. Kitendo cha Ngesa kumtoka mchana kweupe kabisa na tena akiwa na vijana wake washupavu ilikuwa ni jambo la aibu kubwa sana kwake na lilimshushia sana heshima. Mwanaume huyu hajawahi kabisa kuchafua CV yake hata siku moja. Alikuwa anaamini katika kila jambo ambalo alikuwa anafanya basi ni lazima tu lifanikiwe kwa gharama yoyote ile, na hiyo ikafanya mpaka shati lake lichore alama ya baka kubwa la jasho, akiwa anatafakari na kuwaza vitu vingi sana kichwani. Kazi ikabaki moja tu, kuanza kufuatilia GPRS ya Jennifer ambayo mara ya mwisho ilimpeleka mpaka Shell na kujazia mafuta. Hapo sasa akashindwa kabisa kuendelea zaidi mpaka walipochukua namba za Ngesa na kisha kuingiza kwenye mitambo yao. Ramani ikaja na kuonyesha mara ya mwisho simu yake Ngesa ilikuwa Mwenge Bamaga. Hawakutaka kabisa kupoteza muda. Waliwasha magari yao mpaka Mwenge Bamaga, huku mkurugenzi akiongoza msafara huo. Hakutaka tena kufanya makosa, na ndio maana akajitanguliza mbele yeye mwenyewe, na huku bastora yake ilikuwa pembeni ya gia na ilikuwa na risasi 18 tayari kazikoki kwa kumfyatulia Ngesa kama tu akileta ukaidi. Alikimbiza gari kwa kasi ya ajabu, na alipowasili Bamaga akaliona gari la Jennifer liko pembeni na mlango mmoja wa dereva ulikuwa wazi. Pale pale sasa Bwana Mpelembe alichukua bastora yake na kisha kuiweka mkononi, akashuka na kutazama huku na kule, akatembea kwa tahadhari kubwa sana. Alipolifikia gari akamkuta Jennifer alikuwa amelala kwenye kiti cha kushoto hajitambui. Moyo wake Bwana Mpelembe ulipiga kwa nguvu mno. Kwa haraka haraka akaingia ndani ya gari na kugusa shingo ya Jennifer ili kusudi ajue kama bado mwanamke huyu alikuwa hai ama ndio alikuwa ameshapoteza maisha. Aliweka kidole chake kimoja chini ya pua ya mwanamke huyo ili kusudi ajue kama kweli alikuwa anapumua. Thomas, njoo na box la first aid, fanya haraka sana. Alikuwa anazungumza vile Bwana Ramadhani Mpelembe, na ni kweli kabisa haikuchukua muda sana. Bwana Thomas alikuwa ameshafika na boksi dogo la huduma ya kwanza ambalo hili ndani yake kulikuwa na dawa kadhaa. Hapo sasa Bwana Mpelembe alitoa kichupa na kumwekea Jennifer puani. Haikuchukua sekunde hata 10. Jennifer alikohoa na huku alikuwa ni kama vile amepaliwa na kitu. Alipofumbua macho yake alikumbana na sura ya mkuu wake wa kazi, na huku shingo ilikuwa na muuma sana. Akaanza kuvuta kumbukumbu zake kwa kasi ili kusudi kujua ni kitu gani ambacho kilikuwa kimemtokea. Vipi Jennifer, uko sawa? Hilo lilikuwa ni swali la kwanza kabisa kutoka kwa mkuu wake wa kazi Ramadhani Mpelembe. Ndio. Ni kitu gani kimetokea Jennifer? Ngesa kafanya kitu gani Ngesa? Alikuwa anazidi kuuliza vile maswali Ramadhani Mpelembe. Hapo sasa ilibidi Jennifer aanze kueleza kile ambacho kilikuwa kimetokea mpaka alivyopigwa kabali ndani ya gari. Alikuwa ni mwenye kila sababu ya kuamini kwamba ni lazima Ngesa alikuwa ameshtukia mchezo. Haiwezekani kabisa Jennifer. Itakuwa ulimwambia basi ukweli kwamba anakwenda kukamatwa. Hapana, mimi siwezi kabisa kufanya kama hivyo mkuu. Sasa niseme kitu gani wakati walikuwa naye ndani ya gari? Wewe lazima tu ulimwambia ukweli kwamba Ngesa alikuwa anakwenda kukamatwa ili kusudi asafirishwe kuelekea Uganda. Kusema kweli kabisa mkuu, hata mimi nashindwa kabisa kuelewa kitu gani ambacho kilitokea. Nina uhakika kabisa kwamba kuna mtu alimwambia. Mimi namjua vizuri kabisa Ngesa. Nimekaa naye kwa muda mfupi tu, lakini sio mtu wa kufanya kama vile bila kuwa na uhakika na jambo ambalo anafanya. Kwa sasa unataka kumaanisha kitu gani hapo Jennifer? Kuna simu alikuwa amepokea wakati tunaendelea tuna safari kuelekea Mlimani City. Una uhakika kwamba kuna simu alipokea? Ndiyo mkuu, alikuwa anajibu vile Jennifer. Lakini mambo hayakuishia hapo. Namba ya simu ya Ngesa ikaanza kusakwa na ilitakiwa ijulikane ni nani alikuwa amezungumza naye kwenye simu. Swala hilo kwa wanausalama lilikuwa ni sawa na kumsukuma tu mlevi adondoke, kwa sababu ilikuwa ni rahisi sana kujua Ngesa alizungumza na nani. Haikuchukua dakika nyingi, Namba za simu ambazo alikuwa anawasiliana nazo Ngesa zikaingia kwenye kompyuta ndogo. Ilikuwa ni saa ngapi? Mkuu wao wa kazi alikuwa anauliza pale swali. Kuna jambo ambalo alikuwa anahitaji kujua. Ni kama lisali moja na nusu lililopita mkuu. Mbona kama mara ya mwisho kuwasiliana inaonyesha kwamba amewasiliana siku mbili zilizopita, na leo hajazungumza kabisa na mtu. Haiwezekani kabisa mkuu. Hebu angalia kwanza kwenye kompyuta hapa. Inaonyesha wazi kabisa Ngesa kupitia simu yake hajazungumza na mtu ndani ya siku mbili. Alikuwa anazungumza vile huyu mkuu wao Ramadhani Mpelembe. Kila mtu kusema kweli kabisa alikuwa anahisi kuchanganyikiwa. Walichokuwa wanatarajia kuona kwamba Ngesa alizungumza na mtu fulani sicho ambacho alikuwa anaona. Hiyo ilimfanya Jennifer azidi kutetemeka zaidi. Mimi nilikuwa na wazo hapa jamani. Jennifer alikuwa anazungumza vile. Kila mtu sasa aligeuka kumtazama. Wazo gani? Davina yuko wapi? Yuko ofisini ya usalama wa taifa. Nina uhakika wa asilimia zote 100 kwamba lazima Ngesa atamtafuta Davina tu. Unamaanisha kitu gani Jennifer? Mimi namjua vizuri kabisa Ngesa. Kama nilivyowaambia kwamba nimekaa naye kwa muda mfupi, lakini nimemjua kwa undani kabisa. Nimeshamuelewa ni mtu wa namna gani. Kwa hivyo sasa nina uhakika kwamba kuna jambo anataka kulifanya. Kwa hivyo sisi tunatakiwa tumwahi. Alikuwa anazungumza pale Jennifer. Wazo lake hawakutaka kabisa kulifumbia macho. Ni kweli kabisa, haraka haraka waliingia ndani ya magari na kuanza kurejea katika ofisi za usalama wa taifa. Walivyowasili tu macho yote yalikuwa kwa Davina. Lisali moja hivi baadaye simu ya mezani ilianza kuita. Mwanamke ambaye alijitambulisha kwenye simu alikuwa anahitaji kuzungumza na Davina. Hapo ndipo sasa wana usalama hawa wakaweka umakini zaidi. Walichofanya ilikuwa ni kuweka mtambo maalum ili kusudi wapate kusikiliza kile ambacho Davina alikuwa anazungumza. Walivyosikia sauti ya Ngesa, kila mtu akamtazama mwenzie, na hiyo ilikuwa inamaanisha wazi kabisa kwamba ni lazima wamfuatilie Davina kule ambako anaelekea ili kusudi wapate kumweka Ngesa chini ya ulinzi. Kwa sasa hapa, msikilizaji, inaonekana wazi kabisa kwamba wakati Davina alipokuwa anazungumza na Ngesa, hawa wana usalama tayari walikuwa wamesharejea muda mrefu na walikuwa wanamfuatilia tu Davina katika kila hatua. Davina kile ambacho alikuwa anawaza muda huo ilikuwa ni kutoka tu ndani ya jengo hili la usalama wa taifa bila kugundulika. Akaanza kutafakari mara mbili mbili. Kusema kweli kabisa ilikuwa ni vigumu sana, kwa sababu hakuwa na silaha yoyote ile. Na isitoshe jengo hilo lilikuwa linalindwa na kamera kila kona. Lakini hilo halikumvunja moyo Davina. Alitafakari zaidi na zaidi, akarejea ndani ya chumba ambacho alikuwa anaandika ripoti juu ya kile ambacho kilikuwa kimetokea na kisha kumalizia. Akachukua peni na kuiweka mfukoni na kisha kutoka nje ya ofisi. Tayari nimeshamaliza kuandika ripoti. Karatasi hizi hapa. Okay, sawa, subiri hapo mara moja. Tukupatie utaratibu mwingine. Alikuwa anajibiwa vile Davina. Simu ilipigwa moja kwa moja mpaka kwa mkurugenzi wa usalama wa taifa, ambapo alitoa ruhusa kwamba Davina aachiwe huru tu kwa sababu hakuwa na sababu ya kuendelea kubaki katika eneo hilo. Na hiyo ilimshangaza kweli kweli Davina, lakini hakuuliza lolote. Alichofanya ilikuwa ni kushukuru tu na kuanza kuteremka ngazi, na huku alikuwa na tafakari. Nje kulikuwa na bodaboda katika upande wa pili. Hapo sasa alisogea karibu na kisha kuzungumza na bodaboda. Nipeleke Kariakoo. Kariakoo sehemu gani sister? Mtaa wa Kipata. Poa, panda twende. Bodaboda alikuwa anazungumza vile. Davina alivyojibiwa hivyo sasa akatazama mlango wa ofisi za usalama wa taifa. Alimuona mwanaume mmoja alikuwa anamtazama na kisha mara baada macho yao kugongana, mwanaume huyo aliangalia chini ghafla ghafla. Hapo sasa kuna kitu ambacho Davina alijua kwamba kilikuwa kinaendelea, kwamba kuna kitu ambacho hakikuwa ni cha kawaida kilikuwa kinaendelea. Alipanda kwenye bodaboda na safari ikaanza. Huko Kariakoo hapakuwa mbali kabisa na posta ambako ndio walikuwepo. Davina mara baada ya kufika akateremka. Nakuja sasa hivi, naomba nisubiri, naingia hapo tu nyuma mara moja. Alikuwa anazungumza vile Davina. Mitaa hiyo kwa Davina ilikuwa ni kama simba aliyekuwa msituni. Kariakoo ilikuwa inamkumbusha miaka mingi iliyopita wakati alikuwa ni gaidi wa kutisha.
Na alikuwa anajiapiza kwamba lazima siku hiyo awafanyie michezo ya kimafia wanausalama hao, ambao aliamini kabisa kwamba lazima walikuwa wanamfuatilia. Na hilo alikuwa na uhakika nalo kwa asilimia zote, kwa sababu mbele yake kwa juu katikati ya kichochoro alichopita kulikuwa na kioo kikubwa. Alivyokiangalia kioo aliona wanaume wawili walikuwa nyuma yake walikuwa wanamfuatilia. Davina aliendelea kutembea tu kwa mwendo wa kawaida na kisha aliingia ndani ya uchochoro mwingine mwembamba sana. Hapo akatulia na kujiandaa kwa lolote lile. Wanausalama wale wawili hawakuwa wanajua kwamba walikuwa wameshtukiwa, na walikuwa wanatembea kichwa kichwa tu kama vile walikuwa na kwenda kununua nazi gengeni. Walikuwa wanafuatilia Davina. Mwanausalama mmoja alipoingia ndani ya hicho kichochoro alitoa kelele kubwa, na hiyo ilikuwa ni mara baada ya kupigwa ngumi moja ya chembe, ambapo alitulizwa na kifuti cha mbavu pale pale, akajikunja na kulala sakafuni. Alipoingia mwanausalama wa pili alivutwa na kisha kupigwa kichwa cha pua. Na kabla hajakaa sawa, Davina akashika chuma cha juu akaning'inia na kisha kumrukia na teke takatifu la kifua, ambalo hilo lilimfanya mwanaume huyu apige kichwa chake ukutani. Pale pale akalala chali. Alichokifanya Davina mara baada ya hapo ilikuwa ni kuwasachi na kuchukua silaha zao pamoja na pesa. Bastora moja akaiweka kiunoni pembeni na nyingine akaiweka kwa nyuma. Akafunika tisheti lake vizuri na kisha akaanza kutembea. Akatokezea katika mtaa wa pili ambapo huko alimuona Jennifer kwa mbali. Akakunja mtaa mwingine na kisha kutokeza mtaa wa Swahili ambapo huko alichukua bodaboda nyingine. Mambo kaka, nipeleke mtaa wa Grey. Hapo nyuma ama? Ndio. Davina alikuwa anajibu vile. Dereva huyu wa bodaboda ilibidi ashangae kweli kweli, kwa sababu mtaa wa Grey haukuwa mbali kabisa na hapo. Ulikuwa unatembea tu hata kwa mguu na unafika mara moja tu, lakini hakuwa na jinsi zaidi ya kutii amri ya abiria wake. Nia yake Davina ilikuwa kwanza awachanganye wana usalama hao na kuwatia adabu, ili kusudi siku nyingine waelewe wanacheza na mwanamke hatari kuliko mafia. Ni kweli kabisa, bodaboda hiyo ilianza safari mara moja kuelekea katika mtaa wa Grey. Hawakuchukua hata sekunde tatu, walikuwa tayari wameshawasili katika mtaa wa Grey. Kama alivyofanya kwa bodaboda yule wa mara ya kwanza, ndivyo hivyo pia Davina alivyofanya kwa huyu bodaboda wa mara ya pili. Alimwambia kwamba anaingia sehemu mara moja na anarejea. Jennifer hakuwa mbali kabisa na Davina. Alikuwa anakula sahani naye mmoja, kwa sababu na yeye alikodi bodaboda ili kusudi amfuatilie nyuma nyuma. Nia ya Jennifer alikuwa anataka kujua ni wapi Ngesa alipo ili kusudi amtie kwenye mikono ya sheria, akiamini kabisa kwamba kwa kufanya hivyo angepata ujiko mkubwa sana kwa wakubwa zake, na ndio maana suala hilo akalivalia njuga yeye mwenyewe. Davina alikuwa mbele yake umbali wa kama mita 200 hivi. Jennifer alikuwa anaamini kabisa kwamba Davina alikuwa hajagundua kabisa kwamba alikuwa anamfuata nyuma, na kumbe alikuwa anajiongopea mwenyewe. Kiufupi ni kwamba Jennifer yeye ndiye ambaye alikuwa anaingizwa ndani ya 18. Davina alipita katika mtaa wa kwanza na kutokea katika mtaa wa Masasi, akanyosha moja kwa moja mpaka kwenye kanisa la KKKT. Akatembea taratibu na kisha kuingia kwenye kichochoro chembamba. Jennifer bila kufikiria na yeye akaingia kichwa kichwa kwenye uchochoro. Ghafla akavutwa kwa nguvu na kisha kutulizwa na kifuti cha tumbo. Na kabla hajakaa sawa akapigwa na ngumi ya shingo. Alipotaka atoe bastora kutoka kiunoni, mkono wake ulishikwa na bastora ikadondoka chini. Davina akaipiga teke bastora ikaseleleka na kutumbukia kwenye mtaro wa maji machafu. Hapo sasa wakakunja na ngumi. Jennifer akarusha konde. Davina akainama kidogo, ambapo alivyorejea juu alimchota na ngumi ya taya. Mpambano ulikuwa ni mkali kati ya wanawake hao wawili, kwa sababu wote walikuwa fiti kwenye mapigano na walikuwa wanajua mno kupambana. Lakini aliyekuwa anaonekana kuzidiwa zaidi alikuwa ni Jennifer, kwa sababu alikuwa anapigwa ngumi nyingi za usoni. Alipojaribu kuweka mkono wake usoni ili kusudi zisimpate ngumi za Davina, Davina alikuwa anamshindilia ngumi za mbavu, na hiyo ilifanya Jennifer awe anarejea nyuma. Davina hakulemba, akaruka teke raundi kiki moja ambalo hili lilikwenda kumvaa Jennifer kifuani, akadondoka chini kama embe mtini. Haikuwa ni kawaida kabisa kwa Jennifer kupokea kipigo kikali namna kama hiyo, kiasi kwamba alikuwa haoni kabisa mbele vizuri. Akamwona kwamba Davina alikuwa anaondoka zake. Jennifer alivyotaka kusimama ili kusudi aendelee kumfuata Davina, alianza kuhisi maumivu makali kwenye nyonga zake pamoja na kifua. Ilibidi sasa atulie tu.
Akabaki alikuwa anamtazama tu Davina bila kufanya jambo lolote lile. Kusema ukweli kabisa, hizo zilikuwa ni habari mbaya sana kwa mkurugenzi wa usalama wa taifa Ramadhani Mpelembe. Alichoka kabisa mara baada ya kuambiwa kwamba Davina alikuwa amefanikiwa kuwatoroka. Alikasirika mno, akamtaka Jennifer afike ofisini kwake mara moja. Sawa mkuu, na sasa hivi Jennifer na kuhitaji ofisini na timu yako nzima. Sawa mkuu, Jennifer alikuwa anajibu vile. Huko ofisini, mkurugenzi wa usalama wa taifa Ramadhani Nurdini Mpelembe, koti lake la suti jeusi ambalo alikuwa amevaa alikuwa anahisi lilikuwa linambana. Akafungwa vifungo likabaki wazi, lakini bado ilikuwa haitoshi. Akalegeza na tai ambayo ilionekana wazi kabisa kama ilikuwa na mkaba shingoni. Zoezi la kumsaka Derrick Ngesa alikuwa anategemea kwamba lingekuwa rahisi kabisa, na kumbe ilikuwa ni kinyume na vile ambavyo alikuwa anafikiria. Kitu ambacho alikuwa anafanya sasa ilikuwa ni kuzunguka tu ndani ya ofisi yake huko na kule, na huku alikuwa anafikiria tu ni mbinu gani ya kumnasa Ngesa, atumie mtego gani ili kusudi kumweka chini ya ulinzi Derrick Ngesa. Kwa ufupi, Bwana Ramadhani alikuwa anamchukia sana Ngesa kuliko kawaida, na ndio maana alikuwa anataka kufanya juu chini kumtia nguvuni. Mlango ambao ulianza kugongwa ulimfanya sasa tulie kidogo na kuondoka katika mawazo. Ingia. Alikuwa anazungumza vile, kisha mlango alifunguliwa. Aliingia mwanamume mmoja mrefu na alikuwa amevalia shati jeupe ambalo alikuwa amechomekea. Dafu, vipi tena? Alikuwa anauliza pale swali huyo mkurugenzi. Vijana wote wamepigwa mkuu. Vijana gani wamepigwa? Wakina Timothy pamoja na timu nzima mkuu. Kivipi tena Dafu? Nani kawapiga? Ni Davina mkuu. Alikuwa anazungumza vile huyu mwanausalama ambaye jina lake alikuwa anaitwa Dafu. Mkurugenzi Ramadhani Nurdini Mpelembe aliganda kidogo. Habari hizo zilikuwa zinaonekana kumshtua sana, na ndio maana alikosa kabisa jibu la haraka haraka. Kabla hata hajakaa sawa, Jennifer alikuwa ameshafika pia, na kwa kumtazama tu alionekana wazi kabisa kwamba alikuwa amepokea kipigo kikali mno, kwa sababu hata usoni mwake alikuwa amevimba na hata mdomoni pia alikuwa na damu. Vipi tena Jennifer, imekuwaje? Mkurugenzi alikuwa anauliza pale swali. Ni wazi kabisa kwamba alikuwa anahitaji maelezo kutoka kwake Jennifer. Alikuwa ameachana kwanza na Dafu ambaye huyu alikuwa mlangoni. Alikuwa amegundua mkuu. Amegundua kitu gani? Alikuwa amegundua kwamba tulikuwa tunamfuatilia mkuu. Kwa hivyo sasa kama amegundua, nilijitahidi sana kupambana naye mkuu, lakini bahati mbaya. Shut up. Shenzi kabisa wewe. Hakuna cha bahati mbaya hapa Jennifer. Alikuwa anazungumza vile kwa hasira kubwa kweli kweli mkurugenzi Ramadhani Mpelembe. Hapo meza ilipigwa kwa hasira kuonyesha kwamba maelezo ambayo Jennifer alikuwa anayatoa hapa hayakumwingia kabisa akilini mwake hata kidogo. Yaani timu nzima ya wanausalama wa taifa ipigwe na mwanamke mmoja tu kama Davina. Na huo ni uzembe mkubwa sana ambao mmefanya. Tunafanya vipi kazi na watu wa namna kama hii Jennifer? Na haya yote yanatokea kwa sababu yako Jennifer. Inaelekea wazi kabisa kwamba umekula njama na Ngesa ili kusudi umtoroshe. Lakini mimi siwezi kabisa, usinidanganye kabisa Jennifer. Mimi naijua vizuri kabisa historia yako wewe na Ngesa. Ni marafiki wakubwa sana na nimesoma faili lako wewe. Kwa hivyo basi naomba uniambie Ngesa yuko wapi mara moja. Lakini bosi, kusema kweli kabisa mimi sijui jambo lolote lile. Nitakuamini vipi? Na nilikuwa naomba unipatie nafasi nyingine ya kumtafuta Ngesa. Jennifer, siwezi kubeba lawama nyingine. Lawama zote utabeba wewe. Basi mkuu, nilikuwa naomba tufanye kitu kimoja. Mimi naandika barua ya kuacha kazi. Nitafanya hiyo operation mimi kama mimi ya kumsaka Ngesa popote pale alipo. Alikuwa anazungumza pale Jennifer. Swala hilo likamfanya Ramadhani Nurdini Mpelembe amtizame kwa makini.
Alikuwa anaonekana wazi kama alikuwa anatafakari jambo hivi. Yaani naomba niruhusu mkuu. Nitakuwa comfortable zaidi boss, please. Nakuomba niruhusu niache kazi ili kusudi niingie mwenyewe katika hiyo operation. Ni sababu gani utaitumia kwa ajili ya kuacha kazi? Naomba niachie mimi katika hilo. Alikuwa anazungumza pale Jennifer. Ni wazi kabisa kwamba alikuwa anataka kuingia yeye binafsi kama yeye kumsaka Ngesa popote pale alipo. Tukielekea upande wa pili kwa Davina, yeye tayari alikuwa ameshafika sehemu ambayo alikuwa ameambiwa na Ngesa kwamba afike huko katika maeneo ya Gongo la Mboto nje kidogo ya jiji la Dar es Salaam. Mara baada ya kufika hapo sasa alichukua simu yake na kumpigia Ngesa. Ngesa, vipi, uko wapi? Lilikuwa ni swali la kwanza kabisa kutokea kwake Davina mara baada ya Ngesa kupokea simu hiyo. Mimi nipo Gongo la Mboto hapa Ulongoni. Davina, vipi wewe uko wapi? Nakuja sasa hivi. Ngesa tayari alikuwa katika maeneo ya Gongo la Mboto Ulongoni na yuko katika miti mingi alikuwa amejificha. Alikuwa anajihami kwa sababu alikuwa anajua fika kabisa kwamba kivyovyote vile ilikuwa ni lazima tu wana usalama watakuwa nyuma ya Davina, na ndio maana alikuwa amepokea simu makusudi kabisa akiamini kwamba simu ya Davina lazima ilikuwa inafuatilia watu, na alikuwa hapo kwa lengo la kupambana nao hawa ambao walikuwa wanamfuatilia. Na ndio maana alitulia tu kwenye kichaka hicho cha miti ili kusudi apate kutazama namna ya kupambana nao. Usalama wa taifa walikuwa ni watu hatari sana kusema kweli. Wakiamua kukukamata kwao ni jambo la sekunde sifuri tu. Kwa sasa hiyo ilimfanya Ngesa asifanye kosa hata moja. Ni kweli kabisa, dakika mbili baadaye alipokea simu kutoka kwa Davina akitaka kuelekezwa ni wapi ambapo alikuwepo, kwa sababu alikuwa ameshafika sehemu ambayo alikuwa ameelekezwa. Unaiona hiyo bodaboda inayokatiza hapo? Ngesa alikuwa anazungumza pale kwenye simu. Ndio, naiona Ngesa. Basi ifuate. Alikuwa anazungumza pale Ngesa. Haikuwa inamaanisha kwamba alikuwa kwenye bodaboda, lakini nia yake ilikuwa ni kwamba Davina amvuke mbele ili kusudi yeye aangalie nyuma yake kulikuwa na nani waliokuwa wanamfuatilia. Ni kweli kabisa, akamwona Davina alikuwa anavuka, akatazama nyuma yake na kuona gari dogo lilikuwa limepita, akaliwekea mashaka. Lakini mara baada ya kutulia aligundua kwamba hilo gari halikuwa ni gari la wanausalama. Hata hivyo Ngesa hakutaka kabisa kujionyesha wazi. Akampiga simu Davina na kumwambia azunguke nyuma ya kibanda cha simu. Ndio, upo huko Ngesa au? Davina alikuwa anauliza vile swali. Ndio Davina, lakini usikate simu. Davina alikuwa ametulia tu, alikuwa anashangaa huko na kule. Kitendo cha kufumba na kufumbua. Alivutwa kwa nguvu kwa nyuma mpaka kwenye miti mingi na kuzibwa mdomo. Alivyotaka kurusha kifuti cha mguu kikazuiwa. Aligeuzwa kwa kasi mbele yake. Hapo sasa alishusha pumzi ndefu mara baada ya kugundua kwamba huyo ambaye alikuwa amemvuta alikuwa ni Ngesa. Subiri kwanza. Ngesa alikuwa anazungumza vile huku alikuwa anatazama pembeni ili kusudi kuangalia kama kuna watu ambao walikuwa nyuma ya Davina waliokuwa wanamfuatilia ama vipi. Vipi tena Ngesa? Naangalia usalama. Lakini Ngesa, mimi nimeshamalizana nao tangu nikiwa Kariakoo. Kivipi Davina? Hakuna mtu yoyote ambaye ananifuatilia mpaka hapa. Una uhakika kweli na hicho ambacho nazungumza? Niamini kile ambacho nazungumza Ngesa. Niambie sasa ni kwa nini umeniita huko Gongo la Mboto? Twende, nifuate. Ngesa alikuwa anazungumza vile. Hakutaka kujibu maswali mengi ambayo Davina alikuwa anauliza. Waliingia katikati ya miti na kuzidi kwenda mbele, ambapo huko kulikuwa na barabara kubwa ya vumbi. Wakasogea mbele kidogo na kisha kukutana na gari. Wote waliingia ndani ya gari na safari ikaanza mara moja, bila Davina kujua ni wapi ambako walikuwa wanaelekea. Lakini alikuwa anahisi ni lazima kuna jambo zito ambalo walikuwa wanakwenda kulifanya. Alichofanya Bwana Ngesa ilikuwa ni kupiga simu na kuweka sikioni. Tayari niko naye. Unasema wapi? Majumba sita? Ndio, napajua vizuri kabisa. Makaburi yapi? Pale darajani au? Okay, sawa, nimekuelewa vizuri. Nitakujulisha basi.
Hayo ndiyo maneno ambayo Davina alikuwa anayasikia kutokea kwa Ngesa wakati anazungumza na simu. Hakujua kabisa upande wa pili wa simu ni nani alikuwa anazungumza, lakini baadaye alipouliza akashangaa kwamba simu hiyo ilikuwa ni simu ya Mheshimiwa Rais. Unasema kwamba ni Mheshimiwa Rais Ngesa? Davina alikuwa anauliza pale swali kwa mshangao wa wazi kabisa. Ndiyo Davina, nilikuwa nazungumza na Mheshimiwa Rais. Kuna kitu gani kwa Ngesa? Mbona kama nakuwa sielewi nini kinaendelea? Tunatakiwa kuelekea Uganda Davina, mimi pamoja na wewe. Taratibu sasa Ngesa alianza kumhadithia kila kitu kilivyotokea Davina mpaka alipopiga simu na Mheshimiwa Rais Benjamin kwamba alikuwa anatakiwa kutekwa halafu asafirishwe kuelekea Uganda na kisha kuuawa. Kwa sasa maelezo aliyopewa ni kwamba aende nchini Uganda kufanya uokozi. Kwa hivyo nisingeweza kabisa kwenda Uganda peke yangu. Ndio maana nikakuchagua wewe tuwe pamoja. Kwa nini sasa mimi Ngesa? Kwa sababu nakuamini sana. Alikuwa anazungumza pale Ngesa. Hapo sasa Davina alitabasamu kidogo na kisha kumtizama Ngesa ambaye huyu alikuwa makini tu ameshikilia usukani, alikuwa anaangalia mbele. Safari yao iliishia katika maeneo ya Majumba Sita, wakaacha barabara ya lami na kisha kukunja kwenye vumbi. Hapo walivuka kwenye daraja la mbele na kuanzia hapo yalionekana makaburi. Hapo ndipo sasa Ngesa alipoanza kuangalia kwa makini huku akiwa anapunguza mwendo na hatimaye kusimamisha kabisa gari. Natafuta msalaba wa kaburi walioandikwa Maki Tarimo. Pita kwa kule utafute pia. Alikuwa anazungumza pale Ngesa. Bado Davina hakuwa anajua kabisa ni kwa nini walikuwa wanatafuta jina hilo kwenye kaburi. Wa kwanza kabisa kuliona jina hilo alikuwa ni Ngesa mwenyewe. Akasogea karibu kabisa. Kwani kuna kitu gani Ngesa kwenye hilo kaburi? Davina alikuwa anauliza pale swali, lakini Ngesa hakujibu. Badala yake alikuwa anatazama huku na kule, akainama kidogo na kisha kugusa udongo. Inatakiwa tuchimbe hapa. Kuna kitu gani kwani Ngesa? Davina alikuwa anazidi kuuliza pale maswali. Ni wazi kabisa kwamba hakuwa anajua chochote ambacho kilikuwa kinaendelea. Bila kujibu chochote, Ngesa alianza kutafuta huku na kule, ambapo pembeni yake kulikuwa na mti mzito. Akaanza kuchimba kaburi hilo ambalo kwa juu yake kulikuwa na udongo tu. Mara baada ya kuchimba sana, walikumbana na kitu kizito mithili ya ubao. Walifungua kitu hicho na kila mtu alipigwa na butwaa kubwa mara baada ya kuona kulikuwa na ngazi kwa chini. Ngesa, nifuate Davina. Alikuwa anazungumza pale Ngesa. Walitizama huku na kule na kuanza kushuka ngazi taratibu ndani ya handaki, na chini pembeni kulikuwa na switch. Waliwasha na kitendo cha mwanga kumulika walichokiona kiliwafanya washangae zaidi. Kulikuwa kuna kila aina ya silaha katika eneo hilo. Mheshimiwa Rais amenituma nije huku kuchukua silaha. Ni kwa nini sasa alizificha huku? Kusema ukweli kabisa Davina, mimi sielewi. Alikuwa anajibu vile Ngesa. Kilichotokea mara baada ya hapo ni kila mtu kuchukua begi lake na kuanza kupakia silaha ambayo ilikuwa na mfaa. Walikuwa wanajua vizuri kabisa kwamba kule ambako walikuwa nakwenda kulikuwa na vita kali mno. Kwa hivyo ni lazima wapate silaha za kutosha. Shika na hii pia. Davina alikuwa anapewa kisu kirefu, akakipachika kwenye kiatu, akachukua bastora ndogo na kisha kuiweka kiunoni. Akawa sasa anapakia silaha nyingine kwenye begi kama vile mtu anayepanga nguo mpya ndani ya begi. Tunatakiwa kuondoka mara moja kwa sababu tunatakiwa kufika Uganda leo usiku. Kwa sasa tutaondoka na usafiri gani Ngesa? Helikopta. Tutaitoa wapi? Usijali kabisa kuhusu hilo Davina. Ipo katika maeneo ya karibu kabisa na hapa. Alikuwa anazungumza pale Bwana Ngesa. Kusema ukweli kabisa kila kitu kwake Davina kilikuwa ni kipya. Lakini yeye Ngesa alikuwa na maelekezo yote ya kwamba mara baada ya hapo ataingia katikati ya msitu kuna helikopta ilikuwa imefichwa. Lakini licha ya hayo, Davina alikuwa anajiuliza maswali kwamba ni kwa nini Mheshimiwa Rais Benjamin alikuwa ameficha huku hizo mali za serikali. Walivyomaliza kila kitu wakafungua na kuanza kutembea kuelekea katikati ya miti ambapo huko aliingia kwenye kinyumba kidogo ambacho nyuma yake kulikuwa na kitu kama kichuguu, na kumbe ndani kulikuwa na helikopta ilikuwa imefichwa na majani. Wakatoa majani hayo na kisha kuingia ndani ya helikopta. Kwa Ngesa kuendesha helikopta haikuwa ni kazi ngumu, alikuwa anajua namna gani ya kuendesha. Tukielekea upande wa pili kwa bidada Jennifer, yeye bado haikumwingia akilini kabisa kwamba Ngesa simu yake mara baada ya kuchunguzwa ilionyesha mara ya mwisho alizungumza na mtu siku 3 nyuma. Wakati akiwa naye ndani ya gari muda ule, kuna mtu alisikia alikuwa anazungumza naye na alikuwa anasema kwamba eti alikuwa amekosea namba. Mara baada ya hapo ndipo alikabwa na kupoteza fahamu. Akaunganisha tukio la simu na kukabwa ghafla, akajua kwamba ni lazima kuna kitu ambacho hakikuwa ni cha kawaida. Haiwezekani kabisa hapa. Jennifer alikuwa anajisemea vile tu mwenyewe na kuchukua simu yake ili kusudi kuangalia namba ya Ngesa. Aligundua kwamba nambari hii ilikuwa ni namba ya mtandao wa Emacom unaomilikiwa na Wahindi ambao makao yake makuu yapo Kinondoni, Morocco. Pale pale sasa, bila kupoteza muda, aligeuza gari na kutaka kuelekea huko Kinondoni, Morocco. Alikuwa anaamini kabisa kwamba lazima kuna mchezo ulikuwa umechezwa. Hilo alikuwa mwenye uhakika nalo kabisa kwa asilimia zote 100. Alichofanya Jennifer mara baada ya kufika hapo kwenye ofisi zao Kinondoni, Morocco, ni kumuulizia mkuu wa idara nzima ya mawasiliano. Ametoka kidogo dada, naweza nikamsubiri? Ndio, unaweza kumsubiri tu. Sawa, nashukuru. Jennifer alikuwa anajibu vile. Ilibidi sasa akae kwenye moja kati ya viti vya wageni. Dakika kama 15 baadaye akaitwa na kuambiwa kwamba apite ofisini, ambapo huko alikutana na mwanamama mnene kiasi. Alikuwa na rangi ya maji ya kunde usoni. Alikuwa nyuma ya kiti cha kuzunguka amekaa tu. Samahani, mimi naitwa Jennifer. Sawa, karibu sana Jennifer. Mwanamama huyo alikuwa anazungumza vile huku alikuwa anatazama kompyuta. Nimetokea katika idara ya usalama wa taifa. Kuna mambo nilikuwa nahitaji kujua. Mambo gani ambayo ulikuwa unahitaji kujua Jennifer? Lakini pia naomba kitambulisho chako. Alikuwa anazungumza vile huyu mwanamama. Hapo sasa Jennifer alibabaika kidogo. Ukaibuka mgogoro mkubwa kwa sababu huyu mwanamama alikuwa amegoma kabisa kutoa ushirikiano kwa kutoa siri za mteja wao. Jennifer alisimama na kuondoka zake bila hata kubishana naye. Elizabeth Msoro kama jina lake lilivyo huyu mwanamama. Siku hiyo jioni sasa, mara baada ya kumaliza kazi zake, alikuwa ndani ya gari lake anarejea nyumbani, ambako ilikuwa ni Madale, nje kidogo ya jiji la Dar es Salaam. Alikuwa ni mwanamke mstaarabu na mcha Mungu tu, na ndio maana hata kwenye gari yake alikuwa anasikiliza nyimbo za dini. Alipofika maeneo ya Tegeta ili kusudi akunje kona, akasimama mara baada ya kuona kulikuwa na gari lilikuwa linamwashia taa kwa nyuma. Akatizama kupitia vioo vya nje, alivyoona lilikuwa limempita akaendelea tu na safari yake. Alivyoingia katika barabara nyingine, gari moja ndogo aina ya Vitara ikampita na kisha kusimama mbele yake ghafla. Hiyo sasa ikamlazimu afunge breki kali. Kitendo cha kufumba na kufumbua kioo chake kilikuwa kimeshapasuliwa. Kaa pembeni, fanya haraka. Sura ya mwanamke huyu ambaye alikuwa amempasulia vioo vyake vya gari haikuwa ngeni kabisa kwake. Alikuwa ametoka kuiona mchana wa siku hii ya leo ofisini kwake Kinondoni, Morocco. Kwa uoga na hofu, Elizabeth alisogea kiti cha pembeni. Jennifer aliingia ndani ya gari na kisha kulitoa kwa kasi. Na sio kwamba watu hawakuona kabisa huo mchezo, walikuwa wameuona vizuri kabisa, lakini waliogopa kuingilia. Kaa kimya. Kaa kimya. Na usiponipatia ushirikiano kwa kile ambacho nahitaji kutoka kwako, basi leo ndio siku yako ya mwisho kabisa kuliona jua. Alikuwa anazungumza vile Jennifer kwa mkwara mzito, japokuwa hakuwa na silaha yoyote katika mwili wake isipokuwa tu kisu kirefu ambacho kilikuwa na makali kote kote, lakini bado alikuwa anaonyesha alikuwa ni mwanamke mwenye jeuri kubwa. Gari lilizidi kwenda kwa kasi mpaka walivyofika Interchick. Hapo alikunja kushoto na kisha kunyosha barabara ya vumbi. Gari likasimama nje ya nyumba ndogo ambayo ilikuwa imejengwa na matofali ya kuchoma, na ilikuwa inaelekea wazi kabisa kwamba Jennifer hakuwa mgeni kabisa na maeneo haya. Teremka kwenye gari pamoja na kompyuta yako. Fanya haraka. Alikuwa anazungumza vile Jennifer.
Muda huo Elizabeth Mroso alikuwa na sali sala zake zote. Akateremka na kisha kusukumizwa mpaka ndani, ambapo huko alikumbana na kiti kidogo na juu yake kulikuwa na taa moja na pembeni kulikuwa na karai kubwa ambalo lilikuwa na maji. Sina muda wowote wa kupoteza hapa. Kile ambacho nahitaji kujua ni kwamba hii namba ilizungumza na nani mara ya mwisho. Alikuwa anazungumza vile Jennifer, na huku alikuwa anatoa namba za simu, ambapo mwanamke huyu alitingisha kichwa kumaanisha kwamba alikuwa hajui. Unasema kwamba hujui? Kusema kweli kabisa mimi siwezi kujua, labda kama nikiwa ofisini. Na hapa kwa jina la Yesu kabisa sijui. Usinitania kabisa, sawa? Piga simu ofisini kwako sasa hivi. Fanya haraka. Alikuwa anazungumza pale Jennifer. Haikuwa ni lazima sana kupiga simu ofisini, lakini Elizabeth alikuwa amezungumza hivyo tu makusudi ili kusudi kupoteza muda. Elizabeth alipoanza kubabaika, Jennifer alivuta na kisha kushika kichwa chake vizuri, akatumbukiza ndani ya maji kwa sekunde kama 10 nzima na kisha akamwibua. Usinipoteze muda hata mara moja. Ni kweli kabisa mimi sijui. Mungu wangu. Kabla hata Elizabeth hajamaliza kile ambacho alikuwa anataka zungumze, kichwa chake kikaingizwa tena ndani ya maji, akaanza kukosa kabisa hewa na kutapatapa. Mara baada ya sekunde chache akaibuliwa tena, na huku alikuwa na hema juu juu. Kuendelea kubaki kimya ilikuwa inamaanisha kwamba hilo zoezi lisingekoma, na ndio maana Elizabeth akachukua hiyo namba na kisha kuingiza kwenye laptop yake, na huku alikuwa na hofu kubwa sana akimtazama Jennifer. Nilipigiwa simu kutoka Ikulu. Na nani ulipigwa simu? Mheshimiwa Rais Lesi Benjamin alinipigia simu na kuniambia kwamba nifute mazungumzo yake na Ngesa ambayo alikuwa ameafa. Unanidanganya, si ndio manake? Kusema kweli kabisa sina sababu ya kukudanganya. Mimi ni mtumishi wa Mungu kabisa. Kwa sasa ulifuta mawasiliano kama ambavyo uliamrishwa, si ndio? Ndio nilifuta, lakini niliyachukua na kisha kuhifadhi kwenye email yangu. Alikuwa anazungumza vile mwanamama Elizabeth Msoro. Hakuwa na kingine cha kufanya zaidi ya kuzungumza ukweli tu, licha ya kwamba alikuwa na wasiwasi mkubwa kwa sababu Mheshimiwa Rais Rais Benjamin alimtishia maisha kama tu angevujisha siri hizo nzito. Sauti ikawekwa na maongezi yote ya Ngesa pamoja na rais yakaanza kusikilizwa na Jennifer. Mara baada ya kumaliza kusikiliza namna vile ambavyo Ngesa alizungumza na Mheshimiwa Rais, Jennifer alichomoka ili kusudi kuwahi makaburini huko Gongo la Mboto ili kusudi apate kuzuia safari ya Ngesa akiwa na Davina. Kitendo cha kuingia ndani ya gari tu na kukaa nyuma ya usukani kilimfanya apate wazo la kumtafuta mkurugenzi wa usalama wa taifa ili kusudi ampatie habari hizo ambazo alikuwa amepata. Lakini matokeo yake ni kwamba simu iliita bila kupokelewa. Hapo hapo sasa Jennifer alipiga gia na kulitoa gari kwa kasi ya risasi. Huko nyuma alikuwa anaacha vumbi jingi. Hakuwa na uhakika kabisa kama angemwahi Ngesa huko makaburini ama angekuwa tayari amesharuka na helikopta kuelekea Uganda. Spidi ya gari ya Jennifer ilikuwa na tisha kweli kweli, na hiyo ilimlazimu atanue barabara na kupita pembeni, na huku akiwa katika mwendo mkali wa ajabu. Mara kadhaa alikuwa anapiga honi mfululizo ili kusudi watu wampishe. Kila mtu ambaye alikuwa anaona gari lake vile ambavyo lilikuwa spidi alikuwa anastuka. Tukielekea upande wa pili kule ambako Davina pamoja na Derrick Ngesa walikuwepo, na mara ya mwisho tuliona namna vile ambavyo walikuwa wanaingia ndani ya helikopta tayari kwa ajili ya kuruka. Hapa kuna mazungumzo yalikuwa yanaendelea. Vipi tena? Davina alikuwa anauliza pale swali. Hata sielewi ni kwa nini aishanganyi hapa. Hebu acha kwanza nishuke basi nicheki kwenye mota. Alikuwa anazungumza pale Davina na huku alikuwa anashuka. Ngesa alikuwa kila akijaribu kubonyeza na kuweka mambo sawa ili kusudi helikopta iruke. Ilikuwa inagoma kabisa. Hiyo ikamfanya Davina ashuke ili kusudi kuangalia tatizo ni gani. Kukaa kwake sana nchini Urusi kunifanya awe mtundu kidogo, na ndio maana alishuka chini na kisha kusogea mpaka kwenye mtambo wa kuzungusha pangaboi na kuanza kuangalia vizuri. Ngesa alikuwa ndani ya ndege akiwa anazidi kujaribu, lakini ghafla katika hali asiyotarajia mlango wa helikopta ukafunguliwa Mbele yake alimwona Jennifer alikuwa ameshikilia bastora. Ngesa, shuka kwenye ndege, fanya haraka. Bumbuazi alilopigwa Derrick Ngesa halikuwa na kipimo chake, msikilizaji. Kwanza kabisa Ngesa hakuwa anajua Jennifer alipajua vipi hapo. Ghafla akapata jibu kwamba huenda alikuwa anamfuatilia Davina katika kila hatua ambayo alikuwa anapiga. Ngesa, nasema kwamba shuka kwenye ndege, nitakupiga risasi sasa hivi. Alikuwa anazidi kuzungumza pale Jennifer. Akili ya Ngesa ikafanya kazi kwa kasi ya umeme. Akili yake ilikuwa kazini akitoa na kujumulisha ili kusudi ajinasue. Na usijaribu kufanya kitu chochote cha kipumbavu Ngesa. Shuka haraka kwenye ndege na kisha uweke mikono yako juu. Jennifer alikuwa anazungumza pale huku alikuwa anakoki bastora na kumuonya Ngesa, kwa sababu alikuwa anajua kabisa kwamba huyu mwanamume ambaye alikuwa mbele yake kama akimwachia nafasi ndogo tu, basi vurugu zake zitakuwa sio za nchi hii. Na ndio maana Jennifer akarejea nyuma kidogo na huku alikuwa makini na Ngesa. Ngesa hakuwa na ujanja, aliteremka kutoka kwenye helikopta mikono yake ikiwa kichwani, kumaanisha kwamba ni kweli alikuwa amekubali kusalimu amri. Jambo la Jennifer kufanya hivyo lilimkera mno, kwa sababu ilikuwa ni kama ni upotevu wa muda kwake, na muda mfupi ujao alitakiwa kuwa nchini Uganda kufanya uokozi. Davina yuko wapi? Alikuwa anauliza pale swali Jennifer. Mimi sijui, Ngesa alikuwa anajibu vile. Jennifer hakujua kabisa kwamba Davina alikuwa yuko nyuma ya helikopta na alikuwa anavuta mtungi wa kuzimia moto ambao ulikuwa pembeni ya helikopta, yani fire extinguisher. Akaushika vizuri huo mtungi, na sio kwamba alikuwa anashindwa kutumia bastora, hapana, alikuwa anaweza vizuri tu, lakini hakutaka tu kufanya hivyo kwa sababu bastora ingetoa sauti kubwa na kuleta taharuki katika eneo hilo. Kwa sasa alikuwa anataka kufanya jambo hilo kimya kimya. Akasogea taratibu na huku alikuwa na huo mtungi mkononi, akajiweka sawa na kisha kuunyanyua juu na kumpiga nao Jennifer kichwani. Pale pale Jennifer akadondoka chini kama mzigo wa magimbi na kupoteza fahamu. Kwa haraka haraka Davina akamsogelea Jennifer na kisha kuokota bastora yake. Huyu kahaba kajua vipi kwamba tuko hapa? Hilo ndilo lilikuwa ni swali la kwanza kabisa kutokea kwa Ngesa. Hata sijui kajua vipi. Wacha nimalize kabisa kwa risasi. Davina alikuwa anajibu vile huku alikuwa anamuelekezea bastora Jennifer ambaye huyu alikuwa chini tu amezimia. Je, ni kitu gani kitaendelea? Sehemu ijayo itakuwa ni sehemu ya 13 ya msimu huu wa pili wa Davina. Mimi naitwa Felix Mwenda kutokea hapa Simulizi Mix. Tutaanzia hapa porini maeneo ya Gongo la Mboto, ambapo mara baada ya kumdhibiti Jennifer ilitakiwa safari ya kuelekea Uganda ianze mara moja.